Halafu unakuta kuna mtu mmoja nimemsikia juzi Mandala anazungumza kwamba timu yao ni kubwa, ina ukubwa sijui barani Afrika. Nimefurahi sana Ibrahim Kasuga anamuuliza swali, anamwambia bwana mdogo, wewe ni bora wapi? Ubora wa timu unapimwa na mafanikio. Dar es Salaam Africans ana vikombe vingi, ana mafanikio. Wewe una nini? Anakwambia sisi kimataifa. Kimataifa una nini? Umekwenda sawa kimataifa, huko nafasi ya tano una nini? Chochote huna. Yaani kama ni Waarabu wanasema aba mansura. Yaani aba mansura maana yake huna kitu chochote. Umekwenda umbali mrefu umerudi huna kitu.
Captain Kizinga, lakini licha ya hayo yote kuhusu jezi, ila wametangaza viingilio vya siku ya Simba Day, tamasha kubwa kabisa ambalo linahusu wekundu wa Msimbazi. Viingilio kama jinsi walivyobainisha, lakini kwa upande wa Young Africans mpaka sasa hivi bado tarehe 12 sio mbali sana kwenye kilele cha wiki ya mwananchi.
Ya, wametangaza na nianze na umenikumbusha, wametangaza kuhusiana na viingilio, lakini ni kutumia nafasi hii niwaombe viongozi wanaohusika na mamlaka zote za haki ya shabiki, haki ya mtu yoyote anayepaswa kwenda kutazama burudani ya mpira. Tuwaombe viongozi kusimamia haki zetu. Kumbuka tulilipia viingilio kwenda kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho ambao tuliambiwa utachezwa Benjamin Mkapa. Sio, umeelewa? Mimi ni miongoni mwa watu ambao nililipia mchezo ule. Nililipia tena kupitia kadi yangu ya uwanachama hii hapa. Tofali langu la ubingwa hili linaniruhusu mimi kulipia tiketi ya kuingia viwanjani. Sio, umeelewa? Nilitumia kadi yangu hii kujikatia tiketi ya kuingia uwanjani, lakini kwenye ule mchezo haukufanyika Benjamin Mkapa, ulipelekwa Zanzibar. Tuliambiwa wale ambao hatukujaliwa kwenda, tiketi zitatumika kwenye Simba Day, si ndio? Mimi nilikata tiketi kwa lengo la kwenda kuangalia fainali ya michuano ya Kafu. Unanipeleka Benjamin Mkapa nikaende kuangalia Simba Day. Haki yangu ya msingi ya tiketi niliyokata kwenye michuano ya Kafu iko wapi? Kwa hiyo niwaombe wale wote ambao wanasimamia haki za mtu ambaye amekata tiketi, niwaombe wanisimamie katika hili. Simba wanirudishie pesa yangu niliyoitumia kukata tiketi kwa ajili ya kwenda kuangalia mchezo wa fainali. Wamenileta kwenye tukio la Simba Day ambalo mimi sitaki kwenda. Mimi ambaye sitaki kwenda Simba Day, napewa nini? Yaani fedha yangu naipataje ambayo nilitoa kama kiingilio cha kwenda Benjamin Mkapa kuangalia fainali baina ya Simba na Berkane, eh? Pesa yangu hii naipataje? Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, ajitokeze hadharani auambie umma kwamba wale ambao walikata tiketi kwa lengo la kuangalia michuano ya fainali ya kombe la shirikisho, tukawaambia watakuja kuingia Simba Day. Sisi ambao hatuko tayari kwenda kuangalia Simba Day, ajitokeze hadharani atueleze fedha zetu tunazipataje. Mimi siko tayari kwenda kuingia Simba Day, nililipa kwa ajili ya fainali ya shirikisho, pesa yangu naipataje?
Wewe Kizinga ulilipa?
Nililipa ndio kiingilio, ndio nendeni mkakague, kaangalieni kupitia tofali langu la ubingwa mule tiketi imo. Na kwenda wapi? Tiketi yangu mimi nakwenda wapi? Hivi vitu vya kudhulumu na nikwambie tu ukweli, kama endapo sitalipwa haki yangu ya msingi ya tiketi niliyoinunua kwa lengo la kwenda kuangalia fainali, nitakuwa nimedhulumiwa. Na dhuluma ni mbaya. Nikimwelekea Mwenyezi Mungu kumuomba dua kwa dhuluma niliyodhulumiwa na Simba, tiketi yangu ya kwenda kuangalia fainali, Mwenyezi Mungu dua yangu ataijibu vibaya mno, wataangamia. Mwenyezi Mungu anaipokea sana dua ya mja ambaye amedhulumiwa. Dhuluma ni mbaya. Wanipatie pesa yangu, mimi siko tayari kuangalia Simba Day. Siko tayari kwenda kuangalia Simba Day, sipo tayari. Pesa yangu ya tiketi yangu nipewe, au sina haki? Nikuulize wewe.
Haki unayo.
Ninayo. Nimelipa, nimekata tiketi kwa ajili ya kwenda kuangalia fainali, si ndio? Sikwenda Zanzibar. Nimekuwepo hapa naambiwa kwamba niende nikaingie nikaangalie Simba Day. Mimi sitaki kwenda Simba Day. Napata hela yangu. Niwaombe sana wanipatie pesa yangu. Ni kidogo sana. Pesa ile tiketi wanipatie. Msemaji wao Anipatie pesa yangu. Ahmed Ally, msemaji, nipatie pesa yangu ndugu yangu. Kama huna basi Mangungu anipe hela yangu. Sababu nilikata tiketi. Ndio, nipeni hela zangu jamani. Au sina haki ya kupata hiyo pesa? Basi siko tayari kwenda Simba Day. Ya, siko tayari.
Captain Kizinga.
Naam.
Baada ya hayo yote lakini wekundu wa Msimbazi pia watarejea siku ya tarehe 28 kutokea kule Misri. Ujio wao ni kwa ajili ya kujiandaa na ngao ya jamii pamoja na hilo tamasha la Simba Day kama jinsi ambavyo wamebainisha. Kwa wewe sasa unaitazamaje ngao ya jamii hapo mbele yetu?
Waje kwa sababu hapa ndo maskani yao. Wao waje, sisi tupo. Sisi tupo, sisi hatujaenda sehemu yoyote. Tupo hapa hapa Avic Town. Na unapoiona Dar es Salaam Young Africans imekwenda Avic Town, amini nachokwambia kwamba wanakwenda kutengeneza bomu la hali ya juu sana. Sisi tupo, hatujaenda kokote na hatuendi kokote. Wao wamekwenda umbali mrefu, watarudi hapa. Maandalizi waliokwenda kuyafanya huko, naamini wanarudi hapa ili waende wakawaonyeshe mashabiki wao, waende wakawaonyeshe wanachama wao 18,000 kwamba timu yao ndo. Umeona? Baada ya kudai yangu ya tiketi, bwana mabomu hayo. Mimi nakwambia mimi nitapambana nao hawa. Haishi mpaka iishe. Mpaka mtanipa hela yangu ya tiketi.
Ila Captain Kizinga, wamedai kuwa watawaaga wachezaji wao ambao wamefanya mazuri sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, akiwepo Captain mwenyewe John Bocco pamoja na Jonas Mkude wataagwa siku ya tamasha la Simba Day tarehe 10 ya Septemba mwaka huu 2025.
Yaani kweli nimesikia hiyo taarifa. Nilikuwa namalizia kuhusu kipengele cha engineer hapo. Nilikuwa nataka nimshukuru na nimpongeze kwa sababu Engineer Hersi kutuletea mwalimu wa viungo kama yule, kijana shupavu na muona damu inachemka. Jambo la kumshukuru Mungu. Sijaona vilabu vyote barani Ulaya wala Afrika kuona wana mwalimu wa mazoezi wa viungo kama yule, na klabu inatakiwa iwe na mtu kama yule, kwa sababu ukimwangalia ni kijana ambaye akimpa majukumu mchezaji anaweza kaenda naye raundi nyingi. Kwa mfano, anamwambia mchezaji naomba mzunguke raundi 10 za uwanja, anazunguka nao. Yaani ni mwalimu wa viungo ambaye akitoa kazi anakwenda nao katika ile kazi. Sio unatuletea mwalimu ana kitambi, anaamrisha tuzunguka. Hey, zunguka mara 10, wewe kuweza mwalimu?
Kwani kuna mwalimu ana kitambi kweli?
Wapo walimu wa viungo wana vitambi, hawezi kupiga raundi 20. She, unatakiwa unapompa mazoezi mchezaji mpe. Na huyu mwalimu nakwambia, fuatilia mazoezi ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi nakwambia hivi, tarehe 16. Tarehe 16 mimi nakwambia tuwaombe tu viongozi na ma security wale, milango waifunge. Vinginevyo dakika za mwanzo mwanzo tutabaki na Benjamin Mkapa haina watu. Upande wa pili kutakuwa hakuna watu. Hey, twende kwenye swali lako la upande wa pili. Uko unasema?
Nilikuwa nasema kuhusiana na kuagwa kwa wachezaji wa wekundu wa Msimbazi akiwepo Captain Rafael Bocco pamoja na Jonas Mkude ambaye ameitumikia Young Africans.
Nimeisikia hiyo taarifa, lakini mimi kama nahodha wa mashabiki nimesikitishwa sana na ubaguzi uliofanywa na hichi kitendo. Hichi ni kitendo cha ubaguzi tena mkubwa. Nimwambie msemaji Ahmed Ally, tunaomba uitishe press. Mimi kama nahodha wa mashabiki wote ambao niko tayari kulinda haki za mashabiki wote, naomba urudie press yako, uliongeze jina la Clatous Chota Chama. Huwezi kuwataja watu wawili, John Rafael Bocco ukashindwa kumtaja Clatous Chota Chama ambaye ameleta mafanikio makubwa katika klabu yenu. La hasha, sio kweli. Huu ni ubaguzi wa hadharani. Mwiteni Clatous Chota Chama na hawa wengine, mumpe stahiki yake, mpe heshima yake kama mlivyompa Meddie Kagere akiwa Singidani, mkamwita huku mkamfanyia kila kitu. Kwa hiyo Clatous Chota Chama, mchezaji aliyewapa mafanikio makubwa mpaka nyinyi kuwa nafasi ya 5. Tofauti na Chama haikuwa Simba. Shewe ni shahidi, without Chama no Simba brother.
Nataka naye aagwe.
Aagwe Clatous Chota Chama, huyu ndo amewaheshimisha. Alichokishindwa Chama ni kuongeza idadi ya wanachama kuvuka 18,000, lakini Chama amewafikisha kwenye eneo kule juu. Mnatakiwa mpe heshima yake. Tumwambie msemaji, tafadhali rudi kwenye press yako, ongeza jina la Clatous Chota Chama. La Shabalala liache hivyo hivyo, kwa sababu huna haki ya kumgusa hata kidogo. Huruhusiwi hata kumshika hata shati Shabalala.
Shabalala acho huko. Shabalala naye pia amekuwa moja kati ya mwasimu alioongoza mapambano ya wekundu wa Msimbazi.
Ndio maana nasema hawaruhusiwi kumgusa hata shati Shabalala kwa sasa hivi. Subirini.
Shabalala sasa hivi hamruhusiwi hata kidogo. Yaani hata kumsogelea, kwa sababu Shabalala sasa hivi ukimwangalia nuru imeanza kuja usoni. Shabalala ameanza kung'aa. Shabalala yule mliyekuwa mnamfahamu nyinyi mweusi kama mpoki sio huyu sasa hivi. Sasa hivi yuko hivi wa moto. Hey, kwa namna ile anakwenda bichi anaoga maji ya safi, maji ya bahari, maji unayaona utuli yako hivi. Unaona kabisa anakoga vizuri. Sasa hivi ameanza kung'aa hivi.
Kwani shughuli sikuagwa tu?
She, huko na GSM unashindaje kupendeza? Mimi nakwambia serious kabisa.
Kuna tatizo kuagwa kwa Shabalala?
Hawaruhusiwi hata kumsogelea. Hawaruhusiwi. Unaruhusiwa kumuaga Clatous Chota Chama, Jonas Mkude, John Raphael Bocco, hawa mnaruhusiwa kuaga. Lakini hii mali ya Dar es Salaam Africans, huyu mwananchi aliyekuwa kwenu nyinyi mwili roho iko Dar es Salaam Africans, hamruhusiwi, ni marufuku kabisa kumsogelea nani Mohamed Hussein Shabalala, marufuku.
Ni marufuku.
Yeah.
Kivipi?
Kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye ulinzi wake ni mkali. Huu muda wa kumuaga bado. Kwa nini hawakuja kumuaga Jonas Mkude? Kwa nini hawakuja kumuaga Jonas Mkude wakati ndo tumemchukua? Lazima tukubaliane utaratibu, subirini. Ndani ya miaka 20 atakapokuwa amemaliza muda wake Mohamed Hussein Shabalala ndani ya Dar es Salaam Africans, ndo mnaweza mkapata nafasi ya kumuaga pindi atakapokuwa ameondoka. Lakini akiwa kwenye mikono yetu ni marufuku, hauruhusiwi kumsogelea na kumgusa na kuzungumza naye chochote. Ana ulinzi mkali sasa hivi. Hii ana ulinzi mkali, asikwambie mtu. Wale masecurity wa Dar es Salaam Africans wote wale wako kwenye ulinzi wa kumlinda. Sio, umeelewa? Wale wote wakina Shamte. Shamte anaongoza vijana wake kuhakikisha wachezaji wote wako kwenye ulinzi mzuri. Sasa utasogea na wanavyopiga ngumi wale kama Bruce Lee, Jet Li, sogea uone.
Captain Kizinga bwana, swali la mwisho ambalo tunaweza tukamalizia, Ali Shaban Kamwe amethibitisha kwamba siku ya kilele cha wiki ya mwananchi mtaialika timu kutokea Kenya pale bandari ya Kenya kwa ajili ya tamasha hilo la kilele cha wiki ya mwananchi. Watu wanadhania kwamba mmetafuta timu dhaifu kwa maana imemaliza ligi kuu ikiwa na nafasi ya 8 pale ligi kuu ya Kenya, lakini Young Africans imemaliza ikiwa nafasi ya kwanza na ndiye bingwa wa NBC Premier League. Ni kama mmetafuta timu dhaifu, wao ndo wanasema hivyo.
Kwanza niwaambie tu kwamba tumekuwa na wakati mgumu sana kwa kipindi hichi, ratiba zilikuwa zimebana. Tushukuru Mungu hata kupata haya matamasha yetu ilikuwa yasiwepo kabisa, lakini pia vile vile haikuwa mipango yetu. Kwa mipango ambayo mimi kama nahodha niliambiwa, nilidokezewa na Ali Shaban Kamwe kipindi hichi cha nyuma wakati wa maandalizi, Dar es Salaam Africans ilikuwa ina mpango wa kuwaita mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika, Pyramids, na ndio ilikuwa mchakato ulivyokuwa hivyo. Lakini baada ya kuwa ratiba imebana na kule ligi zimeanza, unaweza ukaona nchi mbalimbali tayari ligi imeshaanza. Kwa hiyo ikawa ngumu, na hata hao unaowaona wa Bandari, ina maana kama si wao timu yao ya taifa kutolewa, ina maana hata hao tusingewapata. Umeelewa? Kwa hiyo tunaweza tukaona ratiba jinsi ilivyokuwa ni ngumu, ilikuwa imebana. Kwa hiyo hizi timu ambazo zimeitwa ni timu ambazo unaona kwao wamepata nafasi, lakini tulikuwa tukose kabisa. Tulikuwa tukose kabisa.
Shukrani sana Captain Kizinga.